Ya, kwa jina naitwa Dr. Mwanyika na kuna video ambayo nimeelezea kuhusiana na dalili za mimba yenye umri wa miezi 3. Sasa leo hii pia nimeona kuna watu ambao wanauliza kuhusiana na dalili za mimba ambayo imefikisha miezi 5, na mara nyingi hizi mimba huwa zinakuwa na changamoto katika miezi hii. Kwa hiyo nafikiri hakuna mabadiliko sana na zile dalili za mimba ya miezi 3, lakini pia kunakuwa na kiungulia kama tulivyosema kwamba katika kipindi chote cha mama mjamzito anakuwa na kiungulia. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo itakuwa katika mimba ya miezi 5. Lakini pia mama atakuwa anapata choo kigumu kama kawaida kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Lakini pia mama mjamzito atakuwa na sasa hapa kuna mabadiliko ambayo mama mjamzito anakuwa nayo. Kwa mfano, mama mjamzito kwenye ile miezi 3 ya mwanzo alikuwa hapendi kula na wakati mwingine anakuwa anachagua chagua sana vyakula. Sasa akifikisha miezi 5 basi anakuwa na hamu ya chakula na anakuwa anakula vizuri, tofauti na ile miezi 3 ya mwanzo. Kwa hapo tumeona ni badiliko kubwa sana. Lakini pia mama mjamzito kubadilika kwa mudi kama kawaida itaendelea kuwepo, lakini pia kukojoa kwa mara kwa mara, mama mjamzito anaweza akawa na hizo dalili, lakini pia wakati mwingine anaweza asiwe nazo. Lakini pia kunakuwa na mabadiliko ya chuchu na hii inakuwa ni tofauti na ile miezi 3 ya mwanzo. Mama mjamzito akijikamua kwenye chuchu anaweza akawa anatoa maji maji fulani kama inakuwa kama maziwa, lakini ina rangi fulani ya unjano unjano. Lakini pia kunakuwa na vile vinundu nundu kwenye ile chuchu tunaita nipo kwa pembeni. Katika ile rangi inakuwa ni nyeusi sana, lakini pia kunakuwa na vinundu ambao tunaita ni tezi za Montgomery ambazo hata ikiwa na miezi 3 huwa zinaendelea kuwepo. Lakini pia mama mjamzito atakuwa na mstari ambao unatoka sehemu ya juu ya tumbo utapita pale katikati ya tumbo mpaka huku chini kutokana na mabadiliko fulani ya homoni ambazo zinakuwepo wakati wa ujauzito. Lakini pia mama mjamzito huku chini ya kitovu anapofikisha miezi 5 anaweza kawa anaanza kuwa na ile mistari ambayo tunaita ni stretch mark ambazo anakuwa nazo kutokana na mipasuko mipasuko ya ngozi na kitaalamu zaidi tunaita ni striae gravidarum. Na hii ni vizuri sana kutofautisha na ile ambazo zinatokea kwa watu ambao wanakuwa na magonjwa fulani fulani au mtu akiwa na uzito mkubwa sana, tunasema wale watu ambao wana fetima au wanakuwa na obesity, nao huwa wanakuwa na hizo hali. Kwa hiyo kunakuwa na mistari mistari fulani ambayo ina rangi fulani ya pinkish, mama mjamzito anakuwa nayo, na hii ni kwa sababu tu ya kuongezeka kwa uzito kwa sababu ya kuwa na hiyo mimba ambayo tayari kuna mtoto ndani yake. Lakini pia kama wewe haupendi kuwa na mistari hii, basi unaweza kutumia mafuta ambayo tunaita ni olive oil na ukawa unafanya massage, lakini huwa haina hasara sana na haina athari yoyote kiafya. Kwa hiyo lakini pia mama mjamzito kuanzia miezi 5, hususan wale ambao ni mimba zao za kwanza, kwa maana kwamba hajawahi kushika ujauzito, ataona kwanza mtoto anacheza, na hata kama ni mama ambaye alishawahi kujifungua, basi ataona mtoto anacheza. Tofauti na ile miezi 3 kunakuwa hamna dalili za mtoto kucheza. Lakini pia kunakuwa na mabadiliko ya rangi. Kwa mfano mama anaweza kaanza kuona kuna rangi fulani ambazo kama nyeusi nyeusi zinakuwepo kwenye paji la uso na kwenye mashavu, lakini pia kwenye pua. Anakuwa kama na mfumo wa maski fulani, tunaita ni mask of pregnancy kwa jina lingine, lakini tu ni mabadiliko kwa sababu ya homoni. Lakini pia mama mjamzito anaweza kapata ongezeko la pressure, na ndo hapa watu wengi sana wanakuwa wanagundulika na ile pressure ya wakati wa ujauzito. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa unahudhuria kliniki na ukawahi na kujua kama kweli pressure yako imeongezeka au kuna kitu kingine. Kuongezeka kwa uzito na mama kupungukiwa na damu, labda kama lishe yako sio nzuri sana, pia ni dalili ambazo mama mjamzito anaweza kawa nazo. Lakini mama kula maudongo, kula vyakula ambavyo vichungu na nini, hizi dalili huwa zinaendelea kuwepo katika kipindi chote cha ujauzito. Sasa endapo kama kuna swali au kuna dalili ambazo unazipata na mimba yako imefika miezi 5, unaweza ukaniuliza hapo chini, au kama kuna kitu hujakielewa vizuri, unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kujibu. Usisite kuuliza swali lolote kuhusiana na afya. Karibu sana, naitwa Dr. Mwanyika. Lakini pia kuna video nyingi sana ambazo zimeelezea mambo mengi sana kuhusiana na ujauzito, lakini na mambo mengine kuhusiana na afya. Karibu sana na asanteni sana.